Kesho ni public holiday. Hata Mheshimiwa Cleophas Malala amesema hivyo. King atakuwa ameland airport. Leo hii nakula sapa naenda kulala airport. Leo lazima nilale airport nikingojea King. King wakati ana land, lazima tuende tuone king wetu, kiongozi wetu, baba yetu. Kesho tutakuwa tunasikia tu Harambee one term. Wewe Kasongo one term. Wewe Kaongo one term. Wakati baba anafika Kenya, kesho ni public holiday.
Gachagua leo mapema ndio best. Hata mswaki sipigi. Sichelewi. Leo tarehe niki. Nguo nitapigia pasi. Viatu ziko wapi? Napata liganisa vitu zenye ninafaa, socks navalia mbele. Hiyo ni nini ingine? Uu time guy. Oh, sitachelewa. Leo lazima tuone hamu mautu mnaongea kwa social media kama ni maukweli. Nimeenda.
Tukwambie, tumesikia unataka kuroga Riggy G. Tumesikia umetuma mamluki wako wakuje wamroge. Wacha tukwambie hivi wewe Kasongo. Hii story ya one term ni reality. Upende usipende, watu wameamua ni one term. Na tukwambie Kasongo, wacha tusikie, wacha kuroga. Tusikie Riggy G anaumwa na kichwa tu hivi. Kichwa peke yake, ama tusikie ameanza kusneeze. Ama anaumwa na kidole peke yake hivi tu. Wewe hiyo siku ndio utajua hujui. Hiyo ujanja yako ndio itafika mwisho. Lazima ujue Riggy G ako na watu wake, anapendwa na watu. Na wewe story yako ya one term Kasongo, hiyo ni story tumemaliza. The one term movement is a reality. Upende usipende, lazima tukupeleke nyumbani. Asante.
Nimesikia Murkomen akisema ati once Riggy G lands in the country ataandikisha statement kwa DCI ati hiyo yenye alisema Ruto anafanya biashara na Al-Shabaab walikaa hadi wakapatana. No, now unajua mimi najiuliza like sasa aandikishe statement kwa kina nani? Kwa DCI. So what will happen? Ya nini? What will the DCI use the information to do? Yani watatumia kufanya nini? Wafanye nini? Wafunge bosi yao? Yani now what for? Eh? What for? Now because ati mnasema kama sijui unauliza sijui Riggy G na ukauliza na sijui na Kikalenjin ati kama mtu kama huyu anaweza kuwa president mtu. Now what do you want Riggy G to do? Riggy G, if asked, Riggy G is the most patriotic person saizi we have. Ameambia Wakenya venye William wako ameexpose hii serikali na kila kitu. Kenyans are very bitter. And wakati Wakenya wamekasirika wanatokea Wakenya wanasema imetosha, imetosha, mnawapiga risasi, you intimidate Kenyans, mnawafanyia, yani you don't care. Now umesema Riggy G hawezi kuwa president, hawezi kuwa nini, sijui is not because simply he's not serving your interest. Anawakata, yani anafichua siri zenyu zote za kila kitu. Now why? Kwa sababu ume blackmail wa Kenya kuwaua nini kila kitu, trying to bribe them, like why don't you go blackmail the US nini government? Waache kuchunguza, waambie why don't you do that? And so mimi hata the main sasa niwaulize hiyo nini ni DCI ni nani? DCI is Ruto. Ruto is now what do you want that information itatusaidia na nini? Mnaokota DCI andike statement ipelekwe US ama ifanywe nini? What do you mean by that? What do you mean? My friend, kwanza goja. Ile homecoming mzee anafanyiwa hiyo mtapiga watu huko risasi, mtapiga tear gas, but nothing will ta. Na hata mzee amewaambia haogopi. Na kama hata mtaenda atawaambia hadi date na ile masaa hata atalana. Kama mtaenda kumshika kwa uwanja, actually amewaita cowards. You will be cowards. If he is not even afraid of you. You think ati sasa statement sijui whatever you, my friend, this fight is not for Riggy G. Hii si fight ya Riggy G. This is a fight even Sudan, even Congo, leave alone Kenyans, other countries wanapigania. This is not a fight at sijui ya nini sijui. See, this is not politics. This is a fight for our country.
And we will not be. Na ndio maana unaona Wakenya wa siku hizi Wakenya si wajinga. Ati kushika sijui kuandika statement. Sasa hizi sasa unamwambia sasa hata wenye mnaandika hao kina Methu wao wenye mna intimidate kila mtu akienda police station aandikishe statement itafanyika nini? What will you do? The same same government. This, what will you now? That is nonsense. That is nonsense. That will not, it does not serve any purpose. Eh? That's why the only people, independent people wenye hamwezi blackmail ni kina US, na ndio maana mko bitter hivyo. Eh? International community, ICC, you cannot. That's why you are very, very, very bitter with it. Hmm? Niliona nani Musalia juzi, a whole prime cabinet secretary akiambia watu ati our relationship with US is very firm. Hmm? Ati wenye wanachunguza hiyo ni nini, Senate ya US, and the Senate ya US sio government. That is, yani, listen to these people how they think. Now, how can you tell me that the Parliament of Kenya is not part of the government? Even anyway, let's wait. Sisi tunagoja. Acha tugoje. Lakini saa hizi mjue kuguza mzee. Eh? Si mlima mnaguza. Mnaguza an international leader. Yes. Be warned.
Hakuna Fun Washington Riggy G atapita hai bila kuli.
Karibu Kenya, Anko wa taifa, karibu nyumbani. Riggy G, Riggy G, karibu Kenya, musema ukweli tuliobaki naye. Karibu nyumbani. Pole, pole sana, pole na safari, pole Anko Riggy G, pole na safari, Anko Riggy G, karibu nyumbani, jisikie nyumbani, sisi tunakupenda, tulikumisi sana, mtu asikutishie, hapa ndipo nyumbani, karibu sana nyumbani, Anko Riggy G, wala usibabaike, Wakenya tuko na wewe, Anko Riggy G, karibu nyumbani. Pole, pole sana, pole na safari, Anko Riggy G, pole na safari, Anko Riggy G, karibu nyumbani, jisikie nyumbani, sisi tunakupenda, tulikumisi sana, mtu asikutishie, hapa ndipo nyumbani, karibu sana nyumbani, Anko Riggy G, wala usibabaike, Wakenya tuko na wewe, Anko Riggy G, karibu nyumbani. Karibu Kenya, karibu nyumbani, kuzo wa taifa, karibu Kenya, tunakupenda sana, karibu nyumbani. Ulipokuwa mbali bado tunateseka, gharama ya maisha bado iko juu, hata boda boda bado wanaumia, vijana GEN Zs bado wanatishiwa, wamama wa mboga bado wanadanganywa, hai wanateseka, hakuna linda mama, gas inapanda usiku na mchana, hata pia mafuta inapanda kuruka, tunazidi kutishiwa, tunaambiwa tupigwe risasi ya miguu. Karibu Riggy G, ulipokuwa mbali mambo haiendi sawa, vijana wako waliumia sana, kama wa Kisumu pia alidanganywa, akapigwa picha, hakuna pikipiki, alipojaribu kusema ametishiwa maisha. Saidia vijana, Anko Riggy G. Karibu Kenya, karibu Rigathi Gachagua, karibu nyumbani, fika Kisumu tukule muta. Karibu Kenya, karibu sana Jatelo, karibu nyumbani. Wimbo ya one time sio ya Wakikuyu, no, no, oh, one time ni ya Wakenya wote, kila mtu amechoka, tumechoka,